Bwana Kipitewapi, vipi nakuona kila nikija nakuona upo hapa tu. Vipi?
Mwanangu mimi rafiki yangu siku hizi mimi niko.
Ndio.
Yaani niko hapa kijiweni mimi nimekula pozi tu hapa nimetulia, yani sina mbele wala nyuma. Kuna vitu ninavyoviwaza kichwani mwangu humu mpaka basi.
Mm.
Yaani nawaza vitu mpaka koo.
Ndio. Kama kipi?
Mimi nawaza kazi. Mwanangu mimi natafuta sana kazi, kazi ya guest. Yaani ukimpata mtu uko bosi uko anataka mtu wa kumfanya kazi wa guest. Niunganishie.
Mm.
Niunganishie kama mtu anataka kazi ya kumfanya kazi wa guest, niunganishie. Mimi napenda sana kazi ya guest.
Kwa nini unaipenda kazi ya guest?
Mimi mwanangu bwana napenda kazi ya guest kwa sababu unaweza kumkuta unamkuta mtu anakuja na mzigo wa maana, mzigo wa kwenda. Huo. Eh? Yaani ule yaani anaingia nalo ndani. Unamwangalia kama hivi. Mzigo wa kwenda. Yaani pale mimi nakuwa naangalia alafu utafikiri kama odi ya watoto vile. Huyu kitoto hichi kinalilia huku, kila chumba naambiwa kelele kama vitoto. Yaani vile pale
Mm.
Yaani kikaaga pale mimi nakaa tunakuwa naangalia hapa burudani kabisa. Yaani ndio kitu napendea kazi ya guest. Alafu kuna mwingine sasa utakuta anakuja na zigo la kwenda, alafu ile zigo lenyewe limeshalewa.
Mm. Mm. Sasa unapenda kazi hiyo na unapenda hiyo mizigo. Usishangae utakuja kubeba mzigo wa mizigo ya mizigo ya misumari.
Ah. Zigo la kwenda unalijua hili la maana.
Mm.
Watoto wa chuo. Basi unaweza kukuta mtu kaja nalo lile alafu kalewa. Kwa hiyo analiacha mle mlango afungi.
Mm.
Yeye anakula kona analiacha. Sasa ukiingia ndani kutaka kwenda kufanya usafi unakuta zigo hilo limejaa liko pale kitandani pale.
Mm.
Mwanangu mimi napenda kazi ya guest wewe.
Mm.
Yaani ukimpata mtu anatafuta mfanyakazi wa guest, yaani nijulishe haraka sana.
Mm.
Nishawahi kufanyaga ile huko maeneo ya Kinondoni huko.
Kweli? Sasa ngoja maana na jamaa wangu mmoja hivi anakaa yupo South, anasafiri safiri sana South. Ngoja huyo nikiwasiliana naye nitakupa majibu.
Mwanangu fanya hivi.
Umeona ile gesti ya pale nyuma kwetu pale. Ile pia ya kwake. Leo rafiki yangu.
Masiala hayo.
Ndio hivyo.
Alafu na pale karibu na chuo pale ambao watoto wanaingia wa maana kweli.
Ile ya kwake pia.
Baba wewe mpe hata namba zangu wewe nijulishe wakati wote. Yaani hata kama ikiwa saa 8 za usiku wewe nijulishe.
Ndio.
Fanya hivyo mwanangu.
Basi usiwaze, mimi nitajitahidi kadri ya uwezo wangu. Unajua wewe Kipitewapi? Kwanza yani umeanza kutafuta maisha muda mrefu.
Sana.
Na sasa na bado hujayapata.
Yaani bado nakimbiza tu.
Nitajitahidi niwasiliane na yule rafiki yangu ili uweze kupata kazi.
Fanya hivyo mwanangu.
Ili maisha yako sasa ndo kama uzeeni basi ule vizuri. Uzeeke vizuri.
Mwanangu fanya hivyo.
Nitajitahidi.
Jitahidi basi.
Sawa.
Haina shida mwanangu.
Ah.